Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Asante mwaminifu kwa ajili ya jioni ya leo. Asante mwaminifu kutupa nafasi siku ya leo. Asante mwaminifu kutujalia uhai na afya njema. Nasi Bwana, kwa unyenyekevu kabisa tunakuja mbele zako, tunaomba Bwana ututazame, uturehemu maisha yetu, uturehemu e Bwana. Huenda hatuko sawa mbele zako Bwana, utukague, utuchunguze, uone kama iko njia iletaye majuto ndani mwetu, kapate kutuondolea, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini pia Bwana, tunaomba tujalie neema tukasikie neno lako na tukalielewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru. Asante mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu siku ya leo ambayo tumekutana tena. Tunashukuru hata kwa wale ambao walifika asubuhi. Tuliendelea asubuhi pia, lakini si katika mwendelezo huu wa somo tulionalo. Tulikuwa na somo lingine tu ambalo lilikuwa linatuhimiza kuzijua nguvu za Mungu zilizopo ndani yetu. Kuzijua nguvu za Mungu zilizopo ndani yetu, somo la asubuhi. Lakini somo letu la jana ambalo tunaendelea nalo linahimiza, linasema sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu, ambalo linatoka Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 27 na 28. Linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulipita kidogo juu ya somo hili, naeleza tu kwa wale ambao hawakufika jana kwa muhtasari. Tukaona ya kwamba hii habari ambayo Yesu aliizungumza, alikuwa na watu katika hekalu. Akiwa hekaluni palikuwa na Wayahudi. Walipomwona Yesu akitembea hekaluni, basi walimzunguka. Walipomzunguka wale Wayahudi wakamwambia, hebu tueleze kwamba wewe ni Kristo, mbona tutaabisha sana wewe? Hebu tueleze kama wewe ni Kristo. Lakini tukatafakari ya kwamba mbona Yesu alikuwa na muda mrefu yuko pamoja nao, amejitambulisha kwao, hata Yohana Mbatizaji alimtambulisha. Lakini bado vile walivyomsikia na walivyosikia anapotambulishwa na walivyosikia wakimnena watu mbalimbali, bado hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hawakusikia. Tukaona kuna sababu kadhaa ambazo ziliwafanya wasisikie sauti ya Yesu Kristo. Tukaona kuna sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ambayo tuliona jana kwamba kwa kuwa Yesu hakusema nao kile wanachokitarajia. Hakusema kile wanachotarajia. Yeye alipokuwa anazungumza nao walikuwa na matarajio mengine, na wao na Yesu akawa anazungumza tofauti na matarajio yao. Si vile Yesu alivyosema walivyotarajia wao. Wao walitarajia kwamba pengine Yesu angekuwa anasema hivi. Habari za Yesu kwamba atakuja na atazaliwa, walikuwa wanajua. Habari za kwamba Yesu Kristo atazaliwa na bikira, walikuwa wanajua. Habari za kwamba huyu atakayekuja atafanya miujiza mikubwa mikubwa, walikuwa wanajua. Na alipokuja aliyafanya hayo. Lakini wao walikuwa na matarajio. Bwana Yesu asifiwe sana. Matarajio waliokuwa nayo, walikuwa wanamtarajia kwamba Yesu ajaye atakuja kuwaondoa hawa wakoloni wetu, atakuja kuwaondoa hawa Warumi. Lakini alipofika wakakuta kwamba swala la kuondoa Warumi halizungumzi wala halizungumzwi na Yesu. Walikuta Yesu aliyekuja huyu, mbona si tulimtarajia? Tulitarajia kwamba atakuja hapa, ataunda jeshi, tutaanza kula mazoezi hapa, Tutawang'oa Warumi hapa tukishirikiana naye, atatuongoza kama Daudi alivyoongoza taifa la Israeli, akawang'oa maadui mbalimbali, akawakimbiza maadui mbalimbali, wakajua huyu atakayekuja atakuwa ni super zaidi kuliko Daudi. Lakini alipokuja wakakuta ni mtu tofauti kabisa na walivyotarajia.
Amina.
Hazungumzi lolote kwamba tupange mikakati, ndugu zangu Wayahudi wenzangu, tupange mikakati namna gani tunaondoa Warumi. Hazungumzi. Kwa hiyo yote alikuwa anazungumza wakawa hawamuelewi. Kwa lugha rahisi hawakusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukasema hata sisi wakati fulani hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu tunayo matarajio. Yesu anazungumza kinyume na matarajio yetu. Si ndio?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu anasema, nitoe mfano jana. Yesu anasema, nitolee mfano mamangu hapa. Anasema hivi, hebu muombee huyu. Lakini huyu alikuudhi juzi. Anasema muombee huyu, lakini wakati huyu alikuudhi juzi. Yesu anasema muombee huyu. Natoa mfano tu jamani. Kwa hiyo pengine huyu amesikika kwamba ni mchawi, aliua watoto wako. Pengine aliua mume wako, aliua mke wako. Hapo anasema muombe. Si ndio? Kumbe matarajio yako ungesikia vizuri Yesu, kama ungesema Yesu amesema vizuri, angesema kwamba mlaani huyu, ndio ungesikia hapo amesema sawa sawa. Sasa kwa sababu umezungumza tofauti na matarajio yako, unasema a. Kwa sababu unasema a, maana yake hutamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini jambo lingine tuliloona jana na tulieleza kwa muhtasari, tuna aibu sana kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa nini tuna aibu? Mfano mzuri tulisoma Mwanzo 8, Mwanzo 3:8. Sauti ya Mungu ilipokuwa inawaita wale wazazi wetu wa mwanzo, Adam na Hawa, wao walichokifanya walikimbia. Walisikia aibu kukaa na kuzungumza na Mungu kwa sababu ya dhambi yao. Wakati fulani dhambi inatufanya tusisikie sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia wakati fulani Mungu anasema kitu ambacho hatutaki kukisikia. Anasema kitu ambacho kukisikia. Jana tulitoa mifano ya watu wawili. Tulitoa mfano wa Yona. Sitaeleza sana kwa sababu nilieleza sana jana. Yona hakutaka kusikia alichoambiwa. Hakutaka kabisa. Mungu anaposema anaenda kuwahubiria watu wa Ninawi, na nilieleza vizuri jana kwamba watu wa Ninawi walikuwa ni maadui wa taifa la Israeli. Walikuwa ni watu walioua sana wafalme na makuhani wa Israeli, waliwaua sana. Kila wanapomchagua mfalme walikuwa wanaua. Wakimchagua kuhani mkuu, ni kuhani mkuu akimjua wanamuua. Kwa hiyo watu walikuwa na chuki kubwa sana na watu wa Ninawi. Alafu bahati nzuri Myahudi mmoja, Mwisraeli mmoja akasikia, anaitwa Yona, akasikia kwamba mimi nataka niangamize Ninawi, lakini kabla siangamiza nenda kawahubirie habari njema. Kawaambie hivi, baada ya siku 40 mimi nitaangamiza. Wasipotubu. Jamaa akagoma, akasema sasa mpaka niambie nikahubiri, tafadhali angamize tu. Manake ameambiwa kitu ambacho hajataka kukisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukasema jana hata sisi wenyewe tuna mambo mengi hatutaki kuyasikia. Lakini mtu mwingine alikuwa ni tajiri, kijana tajiri, mtanashati, kijana mzuri, mtu wa dini, dini imemkolea vizuri, ni wa dini kweli kweli. Alikuwa kijana safi kwa maana ya dini, anaijua dini yake ya Kiyahudi vizuri, amebobea kwenye dini, anaijua sheria ya Musa vizuri, ameikariri vizuri. Akakutana na Yesu. Alafu Mungu kitu kingine, Mungu amembariki na pesa anazo, ni tajiri mkubwa. Mungu akamwambia kupitia Yesu Kristo, Yesu akamwambia Bwana, no, yule kijana alimwendea Yesu akamwambia, Yesu, nimekufuatilia sana, nimeona uko vizuri sana mwalimu. Tena nimekuona wewe ni mwalimu. Nimekufuatilia vizuri sana. Akasema ndio. Akasema hivi mimi kwa hivi ninavyoniona hivi, nimeiva. Nimeiva vizuri kwenye sheria ya Musa. Niko vizuri. Mimi mbobezi, naijua sheria toka utoto. Hivi nifanye kitu gani zaidi nipate uzima wa milele? Nifanye kitu gani? Akasema unazijua amri? Akasema bwana mkubwa hizo. Akaanza kuhubiri pale pale. Hata ukiamsha usingizi anaanza kuongea amri zote, anazitamka zote. Akasema hizo tangu utoto mimi sina shida yote. Akasema basi vizuri sana kijana. Umebakiwa na jambo moja tu. Jambo ambalo hakutaka kusikia sasa. Jambo lile ambalo hakutaka kulisikia. Jambo gani? Kauze mali zako wape maskini. Tena Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Akachukia kabisa. Ndugu zangu, hatuisikii sauti ya Mungu mara nyingi, hatusikii sauti ya Mungu kwa sababu wakati fulani Mungu anazungumza kitu sio taka, kitu ambacho hatutaki kusikia. Tujifunze, Mungu akizungumza tunachotaka kusikia tukisikilize.
Amen.
Utakuwa ni mwanzo mzuri wa kusikia sauti ya Mungu vizuri.
Amen.
Vitu vingine vinaweza kuwa ni vibaya kwa mtazamo wetu, lakini sio vibaya kwa Mungu.
Amina.
Wewe unaposema mtu fulani na apotee kabisa, Mungu hasemi hivyo. Mungu haoni hivyo, wewe unaona tofauti na Mungu anavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma asubuhi katika Isaya 55 mstari wa ngapi pale chini pale. Anasema mawazo yangu mimi na mawazo yenu tofauti kabisa. Njia zangu mimi na njia zenu ziko tofauti kabisa.
Amen.
Sasa tunafanyaje ili tuwe na njia moja na Mungu? Lazima tumsikilize katika njia hizo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tumuelewe Mungu, lakini leo hebu tuendelee. Hebu tuendelee. Tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Ni mstari ambao unafahamika sana. Tena wengine utafikiri mwingine anaweza akausema tu hata bila kusoma. Ufunuo 3 mstari wa 20. Yeyote aliyepo anaweza akasema akasoma tu. Hakuna mtu ambaye yuko assigned kusoma. Ufunuo 3 mstari wa 20.
Maneno yanasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti. Mtu akisikia sauti, hiyo ni hatua. Kwanza anabisha. Ngongongo hodi, hodi. Ngongongo hodi. Anakuja kwangu anabisha kwangu mimi. Ngongongo hodi Msola. Hodi. Anakuja na kwako. Ngongongo hodi Sefiusa. Hodi Sefiusa, hodi. Anakuja na kwako anakugongea mlango, anagonga. Asema napogonga mlango namna hii, mtu akisikia sauti yangu akachukua hatua akafungua mlango, nitaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Mimi naongeza mengine, nitaenda kinyunguni pamoja naye, naongeza na lingine. Hujaandika kwenye Biblia, naongeza tu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaenda hospitali kuangalia wagonjwa, nitakuwa pamoja naye.
Amina.
Naongeza lingine, kama anaenda kuuguza, nitakuwa pamoja naye. Naongeza lingine, kama ana adui yake nitaongoza naye kwenda kwa adui yake wakapatane, kwa sababu kupatana na adui ni mapenzi ya Mungu, kutokupatana na adui sio mapenzi ya Mungu. Nitaongozana naye mpaka kwa adui, nitatembea naye. Naongeza lingine, naongeza, utakuwa naongeza lingine, na utakuwa naongeza ongeza na wewe. Nitakuwa pamoja naye. Kama anatwanga mahindi nitakuwa pamoja naye. Anasaga nitakuwa pamoja naye. Anakula nitakuwa pamoja naye. Ndio maana nasema hata mtu akikufanyia hila akakuwekea sumu kwa hila zake, asema hiyo sumu haitafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokunywa sumu unakunywa pamoja naye. Unakunywa sumu waliokuwekea watu unakunywa pamoja. Sio ya kujitakia. Kuna mtu ana hila na wewe, anakuwekea sumu ufe, unakunywa sumu, unakula sumu hiyo, unapokula sumu hiyo, unakula pamoja naye. Kama kuna kufa, ataanza kufa yeye kwanza. Sasa atakufa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni pamoja naye kwa kwenda mbele, pamoja naye kwa kwenda mbele, pamoja naye. Ni pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa pamoja na sisi, akiwa ndani mwetu, anaishi ndani mwetu, na kuambia atatueleza mambo mengine ambayo hatutayaamini kama yeye anasema. Maana kuna mambo mengi sana sio watu tunayapinga mambo ya Mungu, tunapinga mambo mengi sana. Kuna mambo mengi tunapinga, kumbe ni ya Mungu. Sisi tuko haraka sana kusema shetani. Tuko haraka sana kusema pepo. Si ndio? Au sio jamani?
Ndio.
Tuna haraka kusema hili pepo. Aliniambia mimi kwamba nimpelekee hela adui yangu yule. Huyo ni pepo. Yule ni nani? Ni pepo. Tumemtaja pepo mara nyingi Mungu, tunamtaja Mungu ni pepo. Lakini amesema atakuwa pamoja naye mtu huyu ambaye akigonga mlango akaufungua ataingia. Akiingia atakuwa pamoja naye. Msisitizo.
Akisikia. Maana kiini cha hapo ni kusikia. Kiini ni kusikia. Sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nieleza jana kwamba sasa hivi sauti ziko nyingi sana. Sauti ziko nyingi sana watu wa Mungu. Sauti ni nyingi mno dunia hii. Na kadri zidi kusonga mbele sauti zinaongezeka. Zinaongezeka sauti zingine zinakuwa kama makelele sasa. Zinaongea hivi, hii inaongea hivi, hii inaongea hivi. Mimi nasikiliza sana, mimi nafuatilia, mimi nafuatilia tu sauti mbalimbali, nafuatilia kwenye mitandao. Mimi nafuatilia sana. Najua nataka nijue watu wanawaza nini. Wengine wameibuka wamesema Mungu hayuko. Nazo ni sauti. Si ndio? Si ndio? Wameibuka watu wanasema Mungu hayuko. Wanasema hata hii Biblia hii ni falsafa tu hizi. Wanajieleza vizuri. Tena ukiwasikiliza, unaweza kuona kama unaweza kufikiri kama una ukweli, unaweza kushawishika. Maana wana ustadi wa kuongea na kupanga hoja. Wana ustadi. Wanasema hii Biblia ni hadithi tu hizi. Watu wametokea. Na kuna wengine wameibuka watumishi wa Mungu. Wanasema hii Biblia imepitwa na wakati. Sisi tunataka neno fresh, neno fresh tunalopata kwa Mungu moja kwa moja. Tunataka neno fresh. Hii imepitwa na wakati. Sasa kama imepitwa na wakati, tutaliaminije ile fresh la kwao? Tutaliaminije? Tuna kigezo gani kupima la kwao kama ni la kweli? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wanaongea, wanafundisha. Na wengine wana uwezo, hata TV wanazo. Na uwezo wanao. Sauti zipo zinasikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini mambo ya kujiuliza, je, tunawezaje kumsikia Mungu? Mimi naomba nitoe mfano mdogo. Mimi nimefuga kuku. Na ndugu yangu Chaula pale. Na itaniunga mkono vizuri, na nyinyi wenzangu mtaniunga mkono vizuri. Mimi mnapoanza kufuga kuku nilifuga kuku za kienyeji. Mwanzo wangu kabisa. Kuku za kisasa hizi na nini nilijifunza kwa Chaula. Ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilifuga kuku za kienyeji. Wakati naanza kufuga niwahi kununua tetea idadi fulani. Tukazifuga tukiwa na mke wangu. Tukafuga. Tulikuja kupata tetea sisi zilikuwa labda 100, sijui zaidi ya 100 sijui. Nafikiri zilizidi karibu 100. Mpaka zilikuwa kero hata kwenye jamii. Tulikuwa tunaishi mahali fulani, nilikuwa nafanya mke wangu kazi mahali fulani, kwenye chuo fulani. Zilikuwa zikienea hapa na kama zikaenea hapa zikaenea zikafika mpaka huko kote, zimeenea kuku zangu. Sasa siku moja zilianza kutetea, zikataga, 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 zikataga. Zikataga, zikatamia kama kipindi kimoja zote. Yaani ndani ya wiki moja ziliatamia zote. Si zilikuwa kuku 50, si zaidi ya 50, sijui sielewi. Maana zilikuwa nyingi mno. Zikataga, zikatotoa zingine vitoto 10, zingine 12, vingine 8, zingine ngapi. Sijui vitoto vilikuwa mia ngapi, sijui vitoto mimi sijui. Lakini sina banda maalum nililojenga, nilikuwa na kabanda kadogo tu. Kama basi kadogo, nikajenga kadogo, lakini nilikuwa naziacha zinatembea tu nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niwape maajabu sasa. Niwafundishe sasa siri ya kuku sasa. Siri ya kuku. Kuku akiatamia, akitotoa, jambo la kwanza anaanza kuwafundisha watoto wake sauti yake. Hilo la jambo la kwanza. La muhimu sana. Ukisikia kuku tatu zinafanya, utaona, utasikia kama sauti moja zote zinafanana, hazifanani. Anafundisha sauti, anafundisha sauti. Alafu baadaye anatoka nao kutoka kwenye mayai pale alikuwa ameyatamia kwenye kiota, anakuja nao mpaka hapa. Akifika hapa anaendelea kufundisha sauti yake. Anapofundisha sauti yake na yeye anasikiliza sauti za watoto wake. Yaani anataka sauti yake wakalili na yeye anakalili sauti ya watoto wake. Baada ya hapo anawafundisha jambo la pili. Anawafundisha wajue hatari. Anafanya kwa akiona wamezubazuba tunasema bado, atarudi na kukaa kwa bado. Bado. Tena kesho atatoka nao kidogo, atafika mpaka pale. Hivyo hivyo atakwenda akiona bado kidogo, wanalala wote chini. Basi ameshawajua. Sasa nilichokuja kushangaa cha ajabu nawaambia leo hii. Wale kuku kila mmoja aliwafundisha watoto wake sauti yake na hivi. Kuku wote walikuwa vitoto vilikuwa vinaweza kuja hapa pote hapa, vimeenea utafikiri uchafu hivi. Vitoto vinaweza kaja eneo lote, vitoto tu. Cha ajabu ambacho mimi nikishangaa. Siku moja vitoto vijichanganya bwana. Wewe afu vitoto vilikuwa vyo asilimia kubwa kuku wangu walikuwa weusi. Na vitoto vilikuwa vyeusi asilimia kubwa. Na kwa kila kuku alichambua vitoto vyake. Pamoja kwa vinafanana rangi, yeye hata haangalii rangi ya vitoto vyake. Anasikiliza sauti, akisikia sauti anadoma hiki sio changu, hiki sio changu, hiki sio changu. Na yeye akisimama kwa anasimama pembeni kwa anaita namna hii. Na vile vinasikiliza, vinataka vile, huyu sio mama yetu, mama yetu ni huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Si umenielewa watu wa Mungu? Mungu wetu ni kama kuku. Sio kuku. Nimesema ni kama anataka sisi tusikie sauti yake, tuifahamu.
Amen.
Tuifahamu sauti yake, anataka tuifahamu sauti yake. Katikati ya sauti nyingi, anataka hata sauti nyingi zikiongea, anataka tuijue sauti yake kwamba hii sauti hii ya baba yetu hii. Hii sio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Yohana ngapi? Katika Yohana 18. Hebu moja asome Yohana 18. Yohana 18, hebu moja asome. Hakuna aliyeona. Yohana 18.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakunisikia, hawakuwasikia.
Rudia tena.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Soma mstari unaofuatia.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu fulani nataka tukione hapo. Asema wote walionitangulia ni wevi na nani? Wote. Hivyo wote kina nani? Walikuwa wanazungumza Yesu kipindi kile. Kina nani waliomtangulia? Kina Musa, kina nani? Wote wote wote. Na ndio maana wote walikosea. Hakuna hata mmoja aliyefanya vizuri. Mpaka kina Ibrahim walikosea wote. Maana yake yeye alikuwa anazungumza kwamba mimi ndio mwenyewe supu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anataka kuzungumza nini? Anasema sauti ya wengine hawaisikii. Wanasikia sauti yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sauti za wageni hawawezi kuzisikia. Wanasikia sauti za yeye mchungaji mkuu wa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawezaje kusikia sauti ya Mungu? Tunahitaji moja, tunahitaji kuwa na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu, tunahitaji muda na juhudi. Sema muda na juhudi. Tunahitaji muda na juhudi. Hebu tulikuwa tumesoma asubuhi, naomba moja asome kwa sababu sasa hivi wengine hawakuwepo. Atusomee Yeremia 29. Yeremia 29 11, 12, 13. Yeremia 29. Yeremia 29 12 hadi 13. Naomba aliyepaona tusomee.
Maneno ya Mungu yanasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikia. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nanyi mtaniita, mtaniomba na mimi nitawasikia. Mtaniita, mtaniomba na mimi nitawasikia. Kuomba kunatakiwa bidii, lazima mtu awe na bidii, awe naomba, amtafute Mungu ni bidii. Lazima kila mtu afanye bidii kwa nafasi yake. Nimeeleza jana kama sikosei, kama sio jana asubuhi, kwamba mbinguni hatuendi kundi. Si mmenielewa? Sio kwa sababu mimi ni mbaguzi, mimi sio mbaguzi. Mbinguni naona hatujaitwa kundi mbele za Mungu, tumeitwa mtu moja moja. Niliitwa Msola na mimi nilivyoitwa na mimi na wito wangu ndio tofauti na kwako. Mimi unajua niliitwa kwa njia gani? Mimi niliitwa kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kutoka kwenye ujeuri mkubwa na kukataa na kupinga neno la Mungu kwa nguvu zote, niliitwa kwa njia ya ndoto, niliitwa nikafyata mkia, nikanyosha mikono, nikawa sina ujanja mpaka nikakubali kugeuka. Na wewe uliitwaje? Mimi sijui. Wengine waliitwa kwenye mikutano, wengine waliitwa kwenye nini, mimi sijui. Kwa hiyo mbinguni, ndugu zangu, hatuendi kundi. Mbinguni tunaenda mtu moja moja, na maandalizi ya kwenda mbinguni hayaandaliwi na kundi. Tunaandaliwa mtu moja moja, anajiandaa mtu moja moja. Tukikutana katika kundi, tunatiana moyo na kuhamasishana kwenye maandalizi ya kila mtu, ili aendelee kusimama maandalizi ya kila mtu. Sio jambo la lele mama, watu wa Mungu, sio jambo la kunywa chai na chai ya maziwa na mkate, hapana.
Kwenda mbinguni sio kunywa chai, ikiwa jepesi kunywa chai na mkate. Mbinguni sio hivyo. Mbinguni ni maamuzi ya mtu mmoja mmoja. Anaamua kwamba mimi nimeamua nataka niende mbinguni.
Amen.
Mimi nimeamua nataka nimtafute Mungu.
Amen.
Mimi nimeamua tangu leo nataka kumuita.
Amen.
Anasema ukiniita nitasikia na nitaitika. Mungu ataitika tukimuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tujamuita ndio maana hajaitika bado. Inawezekana tujamuita bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tukimtafuta, tukimuita na kumtafuta, yeye atatusikiliza. Mungu yuko tayari kutusikiliza. Mungu hana tatizo. Kwa Mungu shida hamna. Shida ikiwepo ni ya kwetu. Nieleza jana, hata Mungu haachi mtu. Mungu hamtengi mtu. Nataka niwaambie ukweli leo, Mungu hamtengagi mtu. Ila mtu mwenyewe anajitenga na Mungu. Ila Mungu anachokifanya kishajitenga, Mungu anamtafuta huyo mtu. Mungu hajawahi kumtenga mtu, ila watu ndio wanajitenga. Tangu Adam walianza kujitenga wenyewe. Mungu anawasogelea wenyewe, wanamkimbia. Mungu hatengi mtu. Mungu hafukuzi mtu. Mungu anatuita. Anasema tukimuita na tukimtafuta atatusikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujamuita, anza leo kumuita.
Amen.
Na ushike neno hili ya kwamba Mungu atakusikiliza.
Amen.
Mwingine anasema mimi atanisikiliza mimi? Mbona mimi niko hivi na hivi? Mimi nakwambia ukimpokea Yesu Kristo Mungu atakusikiliza.
Amen.
Kama hujampokea atakusikiliza ukitaka kumpokea. Kama hujampokea bado. Ila kama ushampokea, nakwambia huyu mwite atakusikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuone Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa pili. Wewe ukipaona simama soma. Zaburi ya 119 mstari ule wa pili. Zaburi ya 119 mstari wa pili. Ukipaona wewe inuka soma tu. Hakuna mtu aliyeteuliwa. Kila mtu ana hadhi ya kusoma na ana heshima na ana haki ya kusoma. Zaburi ya 119 mstari wa pili. Hakuna aliyeona?
Zaburi 119 mstari wa pili neno linasema, heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Amina.
Heri wanaozitii shuhuda zake. Shuhuda zake, wanaozitii shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kwa Mungu ana shuhuda nyingi sana. Shuhuda zingine unazo mwenyewe, amekutendea mwenyewe shuhuda. Una shuhuda za kwako wewe, unazo wewe. Jinsi Mungu alivyokufanya mpaka kufika leo. Ni shuhuda hizo. Sasa watakaozitii shuhuda zake, asema wana heri hao wanaozitii shuhuda zake na wanaomtafuta kwa moyo wote. Sio kwa moyo tu peke yake, kwa moyo wote wana heri. Heri maana yake ni baraka. Heri ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana heri watu hao wanaofanya hivyo, wana heri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulikuwa tunaona kwamba tunahitaji muda na juhudi. Kumtafuta Mungu inahitaji muda na juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini jambo la pili, tunahitaji ukimya na utulivu. Tunahitaji ukimya na utulivu. Kwa nini? Zipo sauti tatu zinazozungumza na mimi na wewe kila siku, kila wakati. Kuna sauti tatu. Sema sauti tatu. Sauti ya kwanza ni sauti ya mwili wako mwenyewe. Mwili na wenyewe una sauti. Mwili wako una sauti na wenyewe unatoa sauti. Unajihurumia, unajitazama mwenyewe, unajihurumia mwili wako, unajihurumia sana mwili. Hata ukisema ngoja labda nipate utulivu nifunge, mwili unaanza kulalamika, bwana utapata taabu sana. Sauti inasema utapata taabu, utaumia. Tena ukikudanganya sasa utapata na vidonda vya tumbo. Niwaambie siri. Ukila ukiwa unaishi hapa duniani katika maisha ya kawaida, ukawa huli kwa wakati, unakula zigizaga, utapata vidonda vya tumbo. Lakini ukisema nataka niongee na Mungu, upate vidonda vya tumbo. Amen. Nani kwambia ukweli huo? Niongeze, nisiishie, niongeze mbele zaidi. Ukiwa na vidonda vya tumbo ukabaki bila kula, utapata taabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utapata taabu. Ukiwa na vidonda vya tumbo ukabaki tu hauli chakula, vitakukwangua kweli kweli. Ukisema mimi leo hii nataka kufunga na unaondoa vidonda vya tumbo, na kwamba vidonda vya tumbo vinanyamaza vyote.
Amen.
Vinanyamaza vidonda vya tumbo. Siongei kwa maana ya kusikia mahali. Nazungumza mimi niwahi kuugua vidonda vya tumbo mimi hapa. Siku niliyoamua kufunga na kuomba, vidonda vya tumbo vikunisumbua. Lakini siku niliyochelewa kula, vidonda vya tumbo vilinisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwili huwa unalalamika. Yaani ukitaka kufanya kitu fulani, mwili ni kikwazo. Mwili unalalamika, hautaki. Mwili unajihurumia. Kwa hiyo unapojihurumia unatoa sauti, unajihurumia. Unakwenda mahali fulani, pengine unakwenda kushuhudia, kuna mahali pengine kuna watu wanapigwa viboko. Mwili unaanza kukwambia bwana utaumia, usiende. Mwili unazungumza. Sauti tatu. Ya kwanza ni mwili. Sauti ya pili ni shetani. Sauti ya pili ni shetani. Shetani naye anatoa sauti. Hataki watu waende mbele za Mungu. Shetani naye anatoa sauti yake. Anataka watu wasiseme. Kwa hiyo shetani anaweza kuzungumza na wewe kwa sauti, ukaisikia sauti. Inakushawishi. Kwani usifanye tu hivi? Kwani usifanye hivi? Kwani usifanye hiki? Hata mtu anataka kunywa sumu, huwa kunakuwa na sauti zinazungumza na yeye. Tena hizi zote huwa zinazungumza. Zote zinazungumza. Sauti inamshinikiza, kunywa tu, kunywa tu. Kunywa tu, amekuonea sana, wewe kunywa tu sumu, wewe kunywa. Kunywa. Na kuambia kama tukisikia sauti ya Mungu, hatuwezi kunywa sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya shetani inatuongoza kufanya maovu, inatuelekeza kufanya maovu, inatupelekesha tufanye maovu, tena inapelekesha kweli kweli, inakushawishi, tena ina nguvu kweli ya ushawishi. Fanya tu hivi bwana, fanya tu hivi. Kama ni kijana, we kazini tu, kazini. Nenda kazini tu, kwani kuna shida gani? Mbona tukifanya hivi? Ukifanya tu hivi mbona ni jambo rahisi tu. Utaenda utatubu tu, mbona wachungaji wapo, wazee wa kanisa wapo, utaenda kutubu tu, we nenda. Nenda, nafasi ipo tu ya kutubu. We fanya, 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 fanya. Inashinikiza. Hiyo ni sauti ya nani? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sauti nyingine ambayo inasikika ya tatu ni sauti ya wacha Mungu. Wacha Mungu yenyewe inasikika na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa ujumla wake tuna sauti kuu mbili kwa ujumla wake. Kuna sauti ya kishetani na sauti ya Roho Mtakatifu ambazo zinaweza kusikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yako mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia ni pamoja na mwili wako mwenyewe, watu wa kidunia na mawazo ya kidunia. Hayo yote ni mambo ya kidunia. Mwili wako mwenyewe. Sio kila jambo unalolifanya kwamba ni shetani amefanya ufanye. Hamna, mengine ni mwili wako mwenyewe umekusukuma kufanya. Mwili wako unakufanya kukosana na Mungu, mwili wako wenyewe. Wakati fulani ni shetani mwenyewe anakufanya kukosana na Mungu. Yako mambo ya kidunia, mwili wako mwenyewe. Kuna watu wa kidunia wanaweza kukushawishi pia, lakini pia kuna mawazo ya kidunia yanaweza kaja kwenye kichwa chako au kayasikia kwa watu wengine. Mawazo ya kidunia yakakuongoza kufanya vibaya. Lakini kwa upande wa shetani, mambo ya shetani yenyewe ni masuala ya uongo wa kishetani. Kuna uongo wa kishetani, kuna masuala ya mapepo na kuna ushawishi wa hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo ya kiroho, la kwanza ni maandiko. Haya maandiko, neno la Mungu ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kiroho. Yaani ninazungumza haya mambo nayataja haya yote yana sauti. Yaani anayezungumza yote yana sauti. Neno la Mungu ni sauti. Hii ni sauti ya Mungu. Tena ni sauti iliyo kuu. Hakuna sauti ya Mungu iliyo kuu kama hii hapa. Hii ni kuu. Na hii ni kipimo cha sauti zote tutakazosikia hapa duniani. Nje ya neno la Mungu, hiyo sauti lazima tuna mashaka nayo. Kama sauti itapishana na neno la Mungu, hiyo tuna mashaka nayo. Neno la Mungu ndio sauti kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni sauti kuu ya kinabii, neno la Mungu. Kwa hiyo kuna mapepo, kuna ushawishi wa hila, lakini pia upande wa pili tena, upande wa tatu kuna roho, mambo ya kiroho sasa. Kuna maandiko kama nilivyozungumza. Kuna sauti ya Roho Mtakatifu, na kazi ya Roho Mtakatifu kubwa kuliko zote, anasema atatutia kwenye kweli. Kweli ni neno la Mungu. Yaani kazi yake Roho Mtakatifu atakuwa tukitoka kwenye neno la Mungu, anaturejesha kwenye neno la Mungu. Tukitoka kwenye neno la Mungu, anaturejesha kwenye neno la Mungu. Na ukiona mtumishi yoyote anakuambia ya kwamba neno la Mungu limepitwa na wakati, hiyo roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama imepitwa na wakati, je, la kwake tutaliaminije? Hili hapa ndio kipimo. Yaani kipimo cha unabii wote ule. Unabii wote lazima uje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwahi kushuhudia nadhani hapa kwa siku moja. Naweza nikarudia tena. Siku moja tulikuwa tunaomba. Tuna kikundi tunaomba, tuko kwenye maombi, tunaomba sana. Siku moja. Nataka kuzungumza juu ya sauti. Tunapoomba wakaibuka wenzetu hao watatu. Wa kike wawili na Wa kiume mmoja. Wakaibuka. Roho wa Mungu ametushukia, Roho wa Mungu ametushukia, Roho wa Mungu ametushukia. Nani Roho wa Mungu ni naye? Nikwambie siri. Kikija kitu cha uongo kulikuwa kuna goma. Mimi kuligoma, lakini utakuwa huna uwezo wa kutetea tu hoja, lakini rohoni kumbe nini? Kumegoma. Rohoni kuna goma, lakini uwezo wa kutetea hoja huna. Lakini rohoni kwako kumbe nini? Kumegoma. Wakaibuka, sisi Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Mimi nikanyamaza kimya. Na wenzangu walinyamaza kimya. Wakasema kuna watu hawaamini hapa. Kuna watu hawaamini. Wewe bwana, kwani kuamini tunaamini kwa kulazimishwa namna hiyo? Jamani, tunaamini kwa kulazimishwa? Mbona imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu taratibu, tunasikia taratibu, ndio tunajengeka imani. Hatuweza kuamini kwa kuhimizwa namna hiyo. Kuamini hatuhimizwi kuamini. Kuamini tunaamini kwa kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Hawaamini watu hapa, wachanga sana. Hawaamini, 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 hawaamini. Akasema Roho wa Mungu amesema. Sasa mmoja wapo alikuwa ndio siku hiyo, ndio siku yake ya kusema neno kabla ya maombi. Tulikuwa kwenye nyimbo za kuabudu hapo. Wakainterrupt hapo kwenye kuabudu hapo. Mmoja akasema bwana, akasimama, aliposimama mbele akasema Roho wa Mungu ameniambia kwamba leo hatuwezi kusoma neno la Mungu, ila tutataka tuingie kwenye toba. Mpaka na sauti inabadilika kabisa. Nikasema tafadhali. Nikasema neno la Mungu limesema huyo Roho wa kweli atatutia kwenye kweli yote. Tena neno lilikuja tu, na mimi nisikia sauti ilikuja tu haraka haraka. Huyo Roho wa Mungu atatutia kwenye kweli yote. Hasa kama anatutia kwenye kweli yote, anatutia kwenye kweli. Tuseme ni Roho wa Mungu huyo? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukubali. Akaja siku nyingine akasema kulikuwa na kijana mmoja amefariki. Akasema huyu kijana alifariki huyo, Roho wa Mungu ametuonyesha. Tulikuwa kwenye maombi tunaomba kwa sababu ilikuwa ni tukio fulani la ghafla. Na mzazi wa huyo kijana alikuwa anapata BP mara kwa mara kwa sababu ya tukio hilo. Kijana alikunywa sumu. Ni tukio la ghafla hilo. Wakasema kwamba kwanza wakaanza kutuambia, nyinyi hamuoni, sisi tunaona. Tumeona katika roho sisi. Tumeona. Tuko kwenye maombi. Alafu tunavuruga tunashangaa kwamba tunavuruga, wanatuvuruga wenzao. Tunapoomba wanatuvuruga. Nyinyi hamjaona? Watu wakiwa mwilini bwana. Sisi tu rohoni afadhali bwana. Tayari kuna dharau tayari. Unaona mambo hayo? Hivi kweli usemege, angalia mtoto sio kutembea, watoto wengine bwana. Hata kutembea tu huwezi. Hivi kweli unamsaidia mtoto hapo? Watu wa mwilini bwana. Sisi afadhali sisi wa rohoni bwana. Watu wa mwilini hata hawaelewi bwana. Mimi nikatulia. Tumepata unabii bwana. Unabii gani? Mungu ametuambia. Yule kijana aliyekufa yule, haziko atarudishwa, yuko hai hapa. Eti Mimi rohoni kuna fanya nini? Kuna goma. Wakasema tutoke nje. Tena kwa nyumba ilikuwa tunaambia mahali fulani jirani barabara ya lami, main road. Jirani barabara ya lami pale Ilula pale kwa mzee Maena pale ng'ambo pale. Akasema tutoke ile nyumba ya Maena ile, tutoke barabarani, huyu mtu ndio pafahamu. Tutoke barabarani, tutume matawi na nini, Roho amesema tuanze kushangilia, tuanze kutangaza. Palikuwa na watu wengi wanapanga nyanya pale. Tuanze kutangaza kwamba Roho wa Mungu ametuambia amefufuka na wanamrudisha. Nikatulia, nikasema tunafanyaje hapa? Mimi moyoni kumegoma. Sasa nafanyaje? Nikapata neno, nikasema ngoja niwajaribishe. Nikasema mnaonaje watu wa Mungu? Tumewaelewa. Wenzetu mko mahali pazuri mnaona na hivi. Mnaonaje tusubiri tuje tushangilie wakirudi? Akasema hamna shida. Hapo nikafurahi na mimi. Kwa kweli nilipanga wangegoma. Nilipanga niondoke. Kwa sababu mimi moyoni mwangu mimi hakuniambia kama kweli. Niombe siri watu wa Mungu. Usilazimishwe. Asikulazimishe mtu. Kwanza ni dharau kabisa, na kudharau kama usikii chochote. Asikulazimishe mtu. Jamani, eti mtu akulazimishe tu? Waanze kuburuzwa buruzwa tu? Hapana. Kama mimi nimeokoka na wewe umeokoka, kama una roho wa Mungu na mimi ninaye. Na mimi na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema basi tusubiri bwana, wakakubali bwana. Nikasema afadhali. Nikamwona kwa tulia sasa. Tukasubiri. Wakarudi. Tukasema jamani poleni sana. Sema asante. Vipi mmezika? Sema kwetu tumshukuru tumezika salama. Tumefanya nini? Tumezika salama. Siku nyingine tena tuko kwenye kipindi tena jioni. Miongoni mwao akawa anahubiri. Akasema kuna watu hawaamini hapa. Sasa Mungu amesema anataka wafanye vitu vyake. Mungu anataka awafanye vitu vyake Mungu. Tuingie kwenye chumba, kwa nyumba, tuingie kwenye chumba cha huko. Nikasema bwana tusitishane bwana. Mimi nikamwambia tusitishane bwana, tusitishane. Mimi nikainuka nikasema tusitishane bwana, tafadhali.
Huyo Mungu anaweza kutufanya vitu vyake tukiwa kwenye chumba, tufanye hapa hapa. Mwita tufanye hapa mpaka tuende kuna anaweza, maana hapa hawezi kutufanya. Atufanye hapa. Nikasema sizungumzi kwa maana kama mimi ni mzuri sana, hapana. Sisi tunamkosea Mungu sana. Lakini kwamba tu twende kwenye chumba akatufanye vitu vyake kwenye chumba huko. Atufanye hapa hapa. Nikasema naomba niwaambie ukweli. Sasa kama nyinyi hamuelewi niwaambie ukweli tu. Sisi hatuwaamini hata kidogo. Mfano namba moja ni mimi hapa. Siwaamini. Siku ile mtu unabii wa uongo. Leo utaamini kama Mungu amesema nini? Utaaminije leo? Nikasema hata Mungu atusamehe, hatuwaamini. Siku ile mlituambia uongo. Leo tutaaminije? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema leo tutaaminije? Kama kweli Mungu amesema tutaaminije? Jana mlitudanganya. Jana mlitudanganya, siku ile mlitudanganya, leo tutaaminije kama ni Mungu amesema na ninyi? Nikasema tuamini, mlitupa unabii wa uongo. Tutaaminije kwamba leo mtatupa unabii wa ukweli? Tutaaminije? Kinywa chenu kama leo kitasema vizuri, jana kisema vibaya, leo kitasemaje vizuri? Tutaamini kama leo kinasema vizuri, leo tutaaminije? Pale wakanyamaza. Na Mungu hakutufanya chochote. Huyo Mungu wao, si Mungu yupi? Mimi Mungu naye mjua mimi ni mkosaji sana mbele zake, nimemkosea sana kwenye maisha yangu. Kama anakunifanya vitu angenifanya, angesubiri tu pale. Jamani, kama kunifanya angenifanya huko huko nyuma huko toka nilikozaliwa huko. Nimemkosea toka nimezaliwa huko, anaweza kunifanyia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku nyingine wakaja na unabii mpya sasa. Sasa jamani, tulikosea, tulikuja haraka kusema ule unabii. Sasa Mungu ametufafanulia vizuri. Sema naam, ngoja tuwasikie sasa. Wakasema Mungu amesema ya kwamba yule kijana kumbe amefufuka, yuko mbinguni. Yuko mbinguni. Tena tumeonyeshwa anamwagilia bustani za maua. Nikasema jamani, acheni mambo hayo jamani. Simona ambaye anamwagilia amekufa hapa duniani, anamwagilia bustani za maua mbinguni. Nani huyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema acheni mambo hayo. Tutulie tumwabudu Mungu, tumtafute Mungu, tutulie tu. Nikamwambia tutulie tumwabudu Mungu. Hakuna mtu anayemwagilia bustani za maua. Eti jamani yupo labda wenzangu mseme wa Kristo wenzangu. Kwa sababu neno la Mungu tunasoma wote, si ndio jamani? Eti nikifa mimi naenda kumwagilia bustani za maua mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema acheni mambo hayo. Hizo nazo ni nini? Ni sauti. Nazo unasikia nani? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sauti kuu kabisa ya Roho ni maandiko. Biblia, neno la Mungu. Neno Biblia maana yake vitabu. Vitabu. Ni maana inaitwa Biblia takatifu, maana yake vitabu vitakatifu. Ukisikia neno Biblia, neno Biblia maana yake wingi. Vitabu. Ndio maana inaitwa Biblia. Ungesema Biblia peke yake hata mimi nisingeisoma. Ila kwa sababu umeandika Biblia takatifu. Kwa sababu Biblia hata hii inaitwa Biblia, hata hii inaitwa Biblia hii. Hata kitabu kile cha nini kile cha hadithi kile kinaitwa Biblia, cha Manenge na Mandawa cha zamani kile kinaitwa Biblia na chenyewe kwa lugha ya wenzetu, lugha ya wenzetu ya kwetu. Ni Biblia, lakini hiki kinaitwa Biblia takatifu. Maana yake vitabu vitakatifu. Kikiwa kimoja kinaitwa Biblos. Biblos, lugha za watu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti kuu ya Mungu ni neno la Mungu. Ndio sauti kuu ya Mungu. Hiyo ndio sauti kuu kuliko zote na ndio kipimo cha sauti zingine zote. Lakini pia kuna sauti ya Roho Mtakatifu na kuna ushauri. Unasikia sauti hizo? Ushauri kutoka kwa wacha Mungu. Kuna ushauri unaotoka kwa washauri, kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanaomuogopa Mungu, wanao ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukisema sauti ya Roho Mtakatifu, wengine wanasema hivi inakuwaje kuwaje? Niwaambie siri watu wa Mungu. Mungu ni nafsi hai. Mungu anazungumza. Tena anazungumza kwa kusikia. Kama hajawahi kuzungumza na wewe, kuna siku moja atazungumza na wewe. Mungu anaongea. Anaongea kwa njia gani? La kwanza nimezungumza ni kwa neno lake. Sawa? Njia ya pili anazungumza kupitia mawazo. Lakini utajuaje kama aliyezungumza kupitia mawazo ni Mungu? Utajuaje? Lazima uwe umejifunza neno la Mungu vizuri. Maana kipimo cha kila sauti unayosikia ni hapa. Mungu anazungumza kupitia mawazo yako. Unaona vitu watu nitaka niende lakini naona sijisikii kwenda hivi. Unageuza njia. Si ndio? Kumbe ungeenda ambapo ulikuwa unataka kwenda, ungeenda pengine ungepata hatari fulani. Pengine ungegongwa na nyoka huko au pengine ungepata janga lolote. Mungu anazungumza na sisi. Lakini pia Mungu anazungumza na sisi kwa sauti ya kusikika kabisa.
Yaani umetulia hapo nasikia sauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kutoa mifano yangu, mifano ya kwangu mwenyewe zaidi. Siku ya kwanza kuisikia sauti ya Mungu ikiongea kwa kusikia nigeuka nifikiri kuna mtu yuko nyuma yangu anaongea. Nilikuwa peke yangu, niko ndani usiku, niko kwenye maombi. Sauti iliniita. Ikaniambia hivi. Hivi unajua ya kuwa nakupenda na ya kuwa nakutakia kitu chema katika maisha yako? Unajua nilipoambiwa sauti, unajua nilisikiaje? Unafikiri nilisikiaje? Yaani ghafla nilikuwa nimechamua na ghafla niliona kama niko kwenye matope mchafu kabisa sifai. Maombi nilikuwa naomba na hivi, nilibadilika ghafla nikaanza kutubu. Baada ya kusikia sauti. Yaani sio kama nilijifanyia, yaani nijisikia kama nafikiri kwenye matope. Yaani nijisikia mpaka mimi nianza kujiona kinyaa mwenyewe hapo hapo. Baada ya kusikia hiyo sauti ikiniita na kuniambia. Nijisikia kinyaa kabisa mwenyewe. Kama nijisikia kinyaa hivi, tafikiri nimetumbukia kwenye shimo la choo hivi nikatoka hivi jinsi nilivyojisikia. Nikaanza kuomba toba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku nyingine tena, hiyo sio muda mrefu sana, miaka mitatu mingapi imepita. Tulienda Mbeya. Tukawa tunarudi na ndugu yangu mmoja. Tumepanda gari. Nataka tuzungumze kwamba Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa tunarudi. Pale si panaitwa Ulete, si pale pale Ulete. Panaitwa Ulete. Pale mbele kwenye matrekta unapoenda Iringa hivi. Pale kwenye matrekta pale unaweza kuna mitrekta fulani huko ng'ambo hivi. Sasa ukipandisha ule mlima unapotokea katika mji kale. Tulikuwa na ndugu yangu, niliendesha gari kutoka Mbeya nikafika mpaka Nyororo. Hiyo ndugu yangu akanipokea, ulikuwa usiku sana, kama saa ngapi tu, maeneo tu kama saa 6 usiku saa 7 hivi. Mwenzangu akanipokea. Na mwenzangu mle ndani kwenye ile gari, ile Suzuki ya kanisa ile. Mle ndani nilikuwa mimi, yeye, huyo mwenzangu. Tunasali naye pale Iringa. Kulikuwa na mke wake na watoto wake hapo. Na ndio alionao. Mke wake, yani maana yake familia alikuwa nyumbani yote alikuwa nayo Mbeya, sasa anarudi Iringa. Iringa kule kwenye nyumbani kwake anakoishi alimwacha msichana wa kazi tu. Kwa hiyo tulikuwa tunarudi, anaendesha, tunarudi, tunarudi. Mimi ninapoangalia mbele hivi sikuwa nimelala, nilikuwa naangalia mbele hivi. Niliona kuzuri tu, alafu kuna gari litumulika. Sikuona kama kuna kitu chochote kile. Lakini hapo nitakwenda hivi. Kuna sauti kaniita, kaniambia hivi. Mnakwenda kugonga gari hilo hapo mbele na dereva alioni. Sauti inaniambia hivi. Iliponiambia macho akafunguka nikaliona gari mbele. Na mimi nikasemaje? Unagonga gari hilo hapo hilo. Hilo unagonga hilo gari. Nikanyosha mkono hivi. Na yeye jamaa aliniambia, amesema na yeye hakuwa anaona chochote, aliona chochote aliposikia sauti. Basi akapambana akakwepa kwepa hivi, tukaenda tukakwepa, palikuwa na gari imesimama, ilikuwa semitela ile kubwa, gari kubwa ile. Akaja kaibaratoa gari hapa, alipita huku kushoto. Akaja kaibaratoa gari hapa. Kwa hiyo ikachuna kwanza kwenye mlango wa dereva hapo, akachuna mpaka huko vioo vikapukutika vyote kwa upande mmoja. Ikakatika mpaka na bati itaka kukatika kabisa, mabati huko nyuma likatika kwa ruza gari lote likakoza huko nyuma huko. Swali, ile sauti ilikuwa sauti ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe wakati fulani, kwa nini niliposikia sauti ndio nikaona mbele? Kabla ya kusikia sauti sikuona mbele. Sikukiona kitu mbele. Kwa nini? Nikasema inawezekana watu wao wanashangaa tukufumba na kufumbua wanakuta wako ulimwengu mwingine. Kama wako kwa shetani au wako kwa Mungu sijui. Kufumba na kufumbua. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza, Mungu anazungumza. Lakini sauti yake kuithibitisha lazima tuwe na uzoefu wa kuyaelewa maandiko. Hauhitaji upelekwe kwenda kakupimie, unahitaji upime mwenyewe kwa sababu unaweza ukapotea mwenyewe pia. Kama sauti inakuja sauti nyingine utapotea mwenyewe. Sio mtu atakupoteza, utapotea mwenyewe. Na wengine akaanza kuona unabii, pengine watu wengine huwa wanajifanya nini? Wanajiaminisha kwamba wanajua. Unaweza kuwa una unabii afu mchanga vile vile kiroho. Na mchanga kiroho maana yake ni mtu ambaye hamjui Mungu, halijui neno la Mungu vizuri. Huyo ni mchanga kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anazungumza kabisa, si kwa kubabaisha. Mimi nazungumza kwa ukweli. Mungu anazungumza, lakini sauti yake anayezungumza mara kwa mara tukiitafuta ni neno lake. Hiyo ni sauti yake ambayo anazungumza mara kwa mara, tukitafuta ni neno la Mungu. Kama tunaabidia kuitafuta neno la Mungu, Mungu atasema mule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimezungumza. Na jambo lingine ambalo tukitaka tusikie Mungu vizuri, tusikie sauti ya Mungu, jambo lingine tulisema ni ukimya na utulivu, si ndio?
Amina.
Ukimya na utulivu. Hebu tuone kitabu cha Mathayo 6.
Na mstari ule wa 6. Mathayo 6 na mstari wa 6. Wewe ukipaona simama soma. Mathayo 6 mstari wa 6. Tuna dakika sio nyingi sana. Jana nilichelewa.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufungua mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuhimiza, tunazungumza ukimya na utulivu. Inatuhimiza kwamba pamoja kwamba tunahitaji kukutana pamoja na kuomba, si ndio?
Amen.
Ni muhimu sana. Sio lazima sio muhimu, ni muhimu sana. Unajua iko kama nini? Sisi ni kama vijinga vya moto. Mimi cha kwangu hiki, mimi ndio hiki. Si ndio? Na wewe ni kijinga kingine na mimi kijinga kingine. Si ndio? Hiki kijinga ile kiwake vikikutana inabidi na hiki nikikoleze kiwake nikiwa peke yangu. Na wewe ukikoleze na wewe kikoleze na wewe kikoleze na wewe kikoleze na wewe kikoleze. Si ndio? Alafu tunakuja kwetu tunakutana. Tukikutana tunaviweka vijinga vyote. Yaani tunakutana mimi tunaomba, tunaimba nyimbo za kuabudu pamoja, tunafanya nini, tunasifu pamoja, tunavikusanyisha, tunakutanisha vijinga pamoja. Baadaye moto unalipuka mkubwa. Ndio maana umoja muhimu sana. Kuna mmoja anasema sasa nisipoenda kanisani kwani kuna shida gani? Nisipoenda kanisani kuna shida gani? Shida ipo. Nisipoenda kwenye fellowship kuna shida gani? Shida ipo. Wala usijifariji wewe mvivu. Sasa mimi nitasikiza neno, nitasikiza kwenye TV tu inatosha. Nani amekwambia inatosha? Mbona maandiko yanasema muwe na desturi ya kukutana kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kama wewe ni mtakatifu utakusanyika. Mwingine anasema nilikuwa nyumbani nimesikiza kwenye redio inatosha. Nani amekwambia inatosha kusikiza kwenye redio? Lazima ulete kijinga chako tujue kutanishe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu anachokizungumza hapa, anataka mtu mmoja binafsi, kila mtu binafsi awe na ratiba nzuri, awe anatulia kwenye chumba cha ndani, anatulia sirini, aombe binafsi. Mwanzo wa kuwa na nguvu hauanzii kwenye kundi, unaanzia nyumbani kwako binafsi. Wewe binafsi unaomba, huyu binafsi anaomba, huyu binafsi anaomba, na tukikaa tukitulia sirini tukaanza kuomba kwa sirini huko, kila mtu Mungu atasema naye. Akisema naye tukikutana hapa. Unajua kujiuliza maswali, kwa nini makanisa tunapishana mpaka tunafarakana? Unajua kujiuliza? Tunajua kujiuliza kwa nini tunapishana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunapishana makanisani? Makanisani migogoro, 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 migogoro. Mimi nachukia. Nachukia migogoro kuliko chochote kile. Niseme ukweli. Mimi nachukia migogoro kuliko chochote kile. Kwa nini? Mnaweza kujiuliza maswali. Mwingine anaisikia sauti ya Mungu, mwingine hasikii. Kwa hiyo tunakuwa na agenda tofauti. Tunakutana tunakuwa na agenda tofauti. Mwingine anawaza kushoto, mwingine anawaza kulia. Si ndio? Hatukutani. Kama tunakaa mbele za Mungu sawa sawa wote pamoja, tutakuwa na agenda moja. Tukikaa mbele za Mungu tutakuwa na agenda moja wote. Tunasimama katika agenda moja wote pamoja. Mungu aliyesema na mimi hawezi kusema na wewe tofauti. Mungu akisema na mimi kwamba Bwana sasa kutembea, fanyaga hivi, fanyaga hivi, na watu atakwambia hivyo hivyo. Sasa kama mimi nafanya hivi, mwingine anafanya hivi, tutapishana tu. Si ndio? Tutapishana tu. Hebu tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkipishana wakati fulani, badala ya kuingia kwenye maamuzi ya haraka haraka, msiamue haraka haraka. Ni vizuri kuketi, kutulia kwanza. Utulivu ni hekima. Utulivu ni hekima. Nataka niwaambie watu, utulivu ni hekima. Mkipishana wengine ndio wanakaza sasa kuitisha vikao na nini, vikao vya kusuta watu. We, hauwezi kufaulu kwa kusuta watu. Huwezi kufanikiwa kusuta watu. Wewe si nini na nini? Wewe mkosaji, wewe hivi, wewe hivi. Hautafanikiwa kwa kusuta watu. Tunafanikiwa tukipata utulivu. Utulivu unamfanya Roho Mtakatifu atupe nafasi ya kutafakari vyema na kufanya maamuzi yaliyo sahihi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tupate ukimya na utulivu, jambo la kwanza tunahitaji kutulia kwenye chumba cha ndani, tumshirikishe Mungu. Hebu tusome na kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Zaburi 46 mstari wa 10.
Napenda msome, tushirikiane pamoja, tunashirikiana. Kuliko nini?
Maneno ya Mungu yanasema,
Amina. Nani mwingine alidakia nani mpe kitabu atasoma baadaye? Nani? Nani mwingine? Yule pale. Safi sana. Wewe utasomea baadaye kitabu cha Zaburi ya 62. Utasomea baadaye, baada nitakwambia usome Zaburi ya 62. Karibu.
maneno ya Mungu yanasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Amen.
Zaburi ya 46.
46 mstari wa 10.
Okay. 46 mstari wa 10. Basi kuna mahali nimemisplace. Kuna neno nasema nyamazeni na mjue. Kuna neno linasema nyamazeni na mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nyamazeni na mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, kinachohitajika ni utulivu na kuacha yote unayoyafanya. Unajua watu wanafikiri sadaka ni pesa tu na vitu tu. Nataka nikwambie hata kutenga muda wa kwako kwa ajili ya faragha na kuzungumza na Mungu na yenyewe ni sadaka. Na yenyewe ni sadaka. Na sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Yaani hamna sadaka bila hamna ibada bila nini? Bila sadaka. Bila sadaka ibada haipo. Hata ukienda kwa shetani anataka ibada ifanyike. Anataka utoe sadaka. Kwa shetani atakwambia nitolee mtoto wako wa kwanza yule wa chuo kikuu yule. Yule alisoma chuo kikuu mwenye akili njema yule. Yule ambaye akili yake sio njema sana yule hapana. Tunamtaka mwenye akili nzuri yule. Sadaka inayouma. Atakwambia shetani namna hiyo. Sadaka ni ibada. Lakini hata muda nao ni sadaka.
Amen.
Kama muda ni sadaka basi na muda nao ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumza swala la kujitenga ni wakati ambao mtu unahitaji utulivu na kuacha yote unayoyafanya. Unaamua tu kwamba mimi, mwingine anaweza kutengeneza ratiba tu kwamba mimi kuanzia leo naamua. Kila siku jioni hata nusu saa inatosha. Nataka nipate utulivu tu. Sio lazima ukaifike kwenye utulivu kuanza kuomba na hivi. Sio lazima. Unaweza kupata tu utulivu tu. Unakaa tu, unaita wazee, unafanya, unasema wengine unafanya meditation. Una meditate. Unatulia tu. Wewe unatulia tu. Unatafakari uwezo wa Mungu, unatafakari msalaba wa Yesu. Unatafakari tu. Ndani ya tafakari, ukitafakari mara kujizoeza vizuri, kuna siku Mungu atasema na wewe. Lakini ukitaka uende vizuri zaidi, unatafakari, unasoma neno la Mungu, unatafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati nzuri sana niwaambie bahati nzuri. Makanisa yetu haya yana kalenda ya masomo ya mwaka. Ukisema ninaanzia wapi kusoma, unaweza kaamua uchukue hata kalenda ya mwaka ile, ukachukua ile kalenda, ukaangalia tarehe ya leo masomo gani, ukakaa ukasoma, ukasoma ile maneno ukayarudia hata mara mbili mara tatu, alafu ukatulia ukayatafakari. Tulia tu tafakari. Sio lazima kila wakati useme tu haleluya tu na nini, sio kila wakati, wakati unatulia. Msije mkasema nilisema msifanye hivi. Sijasema. Nimesema sio kila wakati. Sio kasema mchungaji amesema sio tunaomba. Sijasema. Nimesema sio kila wakati, si lazima kila wakati ufanye hivyo. Wakati mwingine unasoma, unatafakari, afu unatulia. Unatulia, unatafakari ile neno. Unatafakari vizuri. Unapotafakari utakuta ghafla. Mimi siku moja nilikaa bwana, nilikuwa natafakari. Nilitafakari siku moja, nilikaa nikatafakari. Nilipotafakari, nikafungua Injili ya Yohana. Maana nilisoma karibu yote bila kujielewa. Naposoma namna hii, nilikuwa nasikia kama sauti inazungumza. Sio sisomi tena. Nasikia kama sauti inazungumza. Sauti nzuri ya kuvutia. Yaani mpaka nilikuwa naendelea pale tafakari, nasoma lile neno mpaka natabasamu. Yaani natabasamu tu. Yaani nasoma kuna tabasamu, oh haleluya. Na kuna tabasamu, oh haleluya. Nasoma. Kwa nini? Nimetuliza akili na mawazo, kila kitu nimetuliza. Nimesema muda natoa sadaka kwa Bwana muda wangu huu. Nataka nifunge milango yote. Anapozungumza swala kufunga milango, anazungumza nini? Tufunge vyote vinavyotusumbua kwenye fikra zetu. Tuvifunge vyote. Kama una madeni, funga madeni. Mwambie madeni kaa pembeni na kufungia madeni chumba hicho, funga madeni. Una kitu gani? Kuna ndugu yako alikukwaza, funga kikwazo cha ndugu yako. Na wewe ndugu yangu, na wewe ulikuwa na makwazo yako na kufungia hapo. Kuna kingine gani kingine? Si mtoto ambaye ni funga na yeye. Si kuna ada shuleni unadaiwa, umepigiwa simu. Usichanganyikiwe na ada, funga mlango wa ada za kudaiwa shuleni. Funga.
Amen.
Huo muda sio kutafakari ada na madeni. Sio muda wa vikoba. Ni muda wa kutafakari, kumtafakari Mungu. Sio kutafakari kila siku kutafakari vikoba, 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 vikoba. Tutakufa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Vikoba kila siku. Tutafute muda sasa tumtafakari na Mungu. Mungu atupe majibu.
Utakuta baadaye Mungu amejidhihirisha kwako, anasema mwanangu, wala sio na wasiwasi. Wewe kafanya tu hiki. Ukifanya unashangaa mihela tayari. Fanya hiki, ushangaa hela tayari. Fanya hiki. Milango inafunguka tu. Kwa nini? Haifunguki kwa sababu hatuisikii sauti ya Mungu. Sauti tunasikia sauti za madeni wanaodai. Tena nakwambia, ukitulia namna hii, hata simu zima, asije kupiga mtu wa madeni. Zima hata simu. Mwambie simu na wewe nakuzima, nyamaza kimya, kaa pale simu na wewe nyamaza. Na nani mwingine? Zima. Bwana Yesu asifiwe. Tulia. Wewe tulia tu, soma, tafakari, soma, tafakari, afu tulia. Tulia tu, tulia tu. Kama unasema umeketi, keti, tulia tu, wewe tulia tu. Wewe nyamaza, hata kwa nusu saa nyamaza. Wewe tulia, kaa tulia. Tafakari. Unapotafakari, tafakari madeni. Ukitafakari madeni unakufa haraka. Muitafakari Mungu, nakwambia maisha yanaongezeka. Kwa nini? Furaha ya Bwana itafurika kwako, sio madeni. Bwana Yesu asifiwe. Sio bila kutafakari madeni tena. Wewe tafakari, utafakari Mungu. Inahitaji ukimya. Unafunga milango. Amesema ufunga chumba cha siri, si ndio? Funga kila kitu, kila kitu funga. Madeni, sauti gani, sio nani alikukwaza, funga, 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 funga. Mwambie sasa hivi Bwana, naomba wewe ndio utawale pamoja na mimi, nataka tafakari mimi na wewe tu, tuwe wawili tu mimi na wewe. Tunataka tuwe na wewe tu basi. Vingine vyote funga, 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 funga. Fungia nje kila kitu, fungia nje. Sio wakati wa kutafakari, sio unga umeisha. Sio wakati wa kutafakari unga wakati huo. Ni wakati wa kutafakari, kutafakari kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukuu wa Mungu kutafakari ndio chemichemi ya mafanikio yako kiroho na kimwili. Wewe wa Zaburi, hebu nisomee Zaburi. Zaburi ya 62, nimesema utasoma. Au ulikuwa hujafungua? Utasoma mstari wa kwanza na wa pili, alafu utasoma na wa tano. Mistari mitatu.
Nasoma Zaburi 62 mstari wa pili.
62 wa kwanza na wa pili mstari.
Zaburi 62. Nafsi yangu yamngoja Mungu pekee, Mungu peke yake kwa utulivu, wokovu wangu.
Kwa utulivu. Kiswahili tofauti eh? Asante, endelea. Lakini uko sawa, endelea. Endelea.
Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa utulivu, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika. Mstari wa 5. Nafsi yangu imngoje Mungu peke yake kwa utulivu, maana tumaini langu kutoka kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi yeye alipokaa katika wimbo wake huu, yeye alihimiza nafsi yake. Unaifahamu nafsi maana yake nini? Kwenye nafsi kuna akili, kuna maamuzi, kuna dhamiri, si ndio? Kuna nini kingine? Kuna vitu kadhaa kwenye nafsi, yaani vinavyounda kitu kinaitwa nafsi. Yaani akili, nini, vyote viko kwenye nafsi pale. Sasa yeye anahimiza nafsi yake, anasema nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya au kwa utulivu kama tulivyosema. Wokovu wangu hutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu wokovu wake unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Tena anasema yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Amesema sitatikisika? Sitatikisika? Maana yake nini? Hata kama nitatikisika lakini sio. Maana yake kutikisika kupo, ila sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msingi hapa anasema nafsi yangu imngoje, yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Na mstari wa 5 anasema nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu kutoka kwake. Tumaini letu linatoka kwa Bwana. Maana yake wakati huu unatakiwa uihimize nafsi yako. We nafsi yangu mngoje Bwana. Nafsi yangu mngoje Bwana. Madeni kaa pembeni. Si ndio?
Amen.
Vikoba kaa pembeni. Ada za watoto shuleni. Mimi siku moja nikashangaa mtu mmoja anahangaika bwana. Kila wakati nikashangaa, tulikuwa tunasoma naye uchungaji, dada mmoja. Kila wakati wanampeleka hospitalini. Kila wakati wanakimbiza hospitalini, kila wakati wanakimbiza hospitalini, kila wakati. Yaani akirudi anaenda kulaza siku 3 4 anarudi. Akirudi tena kila siku 2 tena wanamkimbiza. Sasa siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, hebu nenda kaona naye yule dada, kaongee naye. Alafu nilikuwa sielewi kuongea naye kitu. Kwa sielewi ana shida gani yule dada. Mimi nikaenda kuongea naye, nikakaa pale, nikakaa, nikaongea naye, nikaongea naye. Baadaye yule dada akafunguka. Sasa bwana, mimi kuna mwanaume alinizalisha. Hivi sione namba yake hii hapa. Unaiona namba hii eh. Yaani kinipigia tu jinsi alivyonipa uchumba alinitelekeza. Tena aliniahidi atanioa kabisa kabisa.
Sio alipelekaga na posa, sijui akaishia mitini. Akasema akinipigia tu simu nikiona, akinipigia tu simu nikiona tu BP zinaanza kunani kushuka. Nikasema wewe acha bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi wewe BP zinaposhuka hivi, alafu na mtoto wako naye mwenye unamlea ameutelekeza, hataki kumlea. Tena alikuwa shule ya msingi mtoto wake kipindi hicho. Nikasema unajua utamwacha mtoto wako wewe. Unaelewa hiyo? Nikasema alafu hivi unapotafakari hayo mambo ya mume wako hayo aliyekuacha, aliyekutelekeza huyo. Hivi unapata majibu? Akasema hamna. Nikasema sasa unatumiaje nguvu kubwa kutafakari kitu ambacho hakina majibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anatafakari tu, anamtafakari mume wake, anatafakari BP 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 BP. Nikasema afu nikwambie sasa mume wako kwa aliko ana alama starehe. Unaweza kashangaa yuko kwenye ulaza na kunywa ulazi huko, alikuwa alama starehe. Anaimba na wimbo tulia tukilegea tuvaga sida. Yuko huko. Wewe unakimbizwa hospitalini. Mpaka nimalize mafuta ya shule bwana. Gari ya shule kila wakati wanajaza mafuta kwa ajili yake tu. Anafilisi chuo. Kwa jamaa lina raha zake kule linatembea lina raha zake tunajimbia na wimbo tulia tukilegea tuvaga sida, tulia tukilegea tuvaga sida. Yeye anakimbizwa hospitalini kila dakika anakimbizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, ukiona kuna matatizo yamekupata, tafuta utulivu, mtafakari Mungu. Haya matatizo ukiyatafakari, nakwambia utapasuka. Hey, unakufa kabisa, kaburi inakuita. Mimi nashangaa watu wa Mungu. Unatafakari matatizo yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe siri. Ukiona kuna jambo zito huna majibu nalo, usihangaike nalo. Wewe liache tu. Mimi sisumbukangi na mambo ambayo yana majibu. Yaani itaweza kutafakari hivi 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 maana yake hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Hii kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini? Wewe. Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini? He? Utakufa wewe. Ukiona jambo limekushinda, huna majibu nalo, maana yake hilo liko nje ya uwezo wako. Kama liko nje ya uwezo wako, yupo anaweza kulibeba. Yupo. Wewe mwambie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku moja nilipata magumu fulani hivi. Nikaya kanisumbua, wewe likanisumbua lile jambo. Likanisumbua, likanisumbua. Likanisumbua. Yaani mpaka ukija kuongea na mimi, hivi tunaongea kitu kwa tuko pamoja. Mimi nimezama. Jamaa tungezamaga kwa Mungu aise. Tukiwa tunaongea ana kwa ana kama rafiki unavyoongea rafiki, ndio Mungu, saa hizi nilikuwa nataka ninywe maji hayo, unasemaje? Sasa nikanywa au? Tulikuwa tunaongea namna hiyo. Nilizama bwana, nikazama, nikazama, nikazama. Ni siku moja nitembee mpaka honi ikawa inapiga honi, hata sisikia hata honi. Kwenye tatizo hilo nilionao. Siku moja nilikuwa nimetulia kidogo, sauti kaniambia ilikuwa kuna hali mbaya sana. Tena Yesu akirudi leo hata mbinguni uende wewe. Ndio nikashtuka. Ala kumbe. Nikaondoka. Nilipoondoka kule kwetu kule kuna mlima moja hivi, kuna mawe mengi na mapango mengi. Nikachukua Biblia, nikaanza kwenda mlimani. Nikaenda mlimani, ilikuwa kama saa 4 hivi. Nilifika mlimani kama saa 4 hivi asubuhi. Nikafika mlimani nikasoma neno, nikapiga magoti kwenye jiwe. Jamani, mimi sina uwezo kupiga magoti muda mrefu, miguu inaumaga. Siku hiyo nilipopiga magoti, kuja kuzinduka, nilishangaa nikakuta jua linazama. Yaani nimehisi kama nimekaa dakika 5 afu jua linazama. Nikasema jua lile limeendaje? Jua likaanza kushangaa. Lakini nakwambia nirudi na furaha ya kutisha, furaha ya ajabu. Yaani furaha mpaka nataka hata nianguke nigaragare chini. Yaani mpaka nilikuwa natembea. Yaani ni kimwemwe kikubwa sana ndani mwangu mimi. Yaani furaha imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukitaka furaha ijae, furaha ijae. Anasema furahini, furahini katika Bwana. Tena anasema hiyo furaha ndio inayozungumzwa. Hiyo furaha ndio inayozungumzwa. Sio furaha ya ajabu ya kuona vitu, ni furaha ya Roho Mtakatifu. Hiyo haiji mpaka tutulie. Unapata furaha mpaka unashindwa hata kuongea sawa sawa. Ndio maana Mungu wakati unaweza kufurahi ukashangaa umeanza kunena kwa lugha, bali unashangaa tu mafuriko tu. La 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 la. Unafurahi. Madeni yanasahaulika, ada za watoto zinasahaulika, naye aliyekukwaza anasahaulika, mume wako aliyekukwaza anasahaulika, mke wako aliyekukwaza anasahaulika, watoto waliokuudhi wanasahaulika. Bwana anatawala ndani mwako, furaha ya Bwana inatawala ndani mwako.
Na kwa furaha ikija, unaweza kuwa unalia tu, unaweza kuwa unacheka tu, unaweza kukuta vyovyote vile, yaani haieleweki, yaani hata hujui. Wewe unafikiri yule alisikiaje furaha? Yule kipofu ile siku ile alikutana na Yesu, afikiri alisikiaje furaha? Wakasema wewe, tunakwambia hivi, yule aliyekuponya yule ni Beelzebuli, yule ana pepo yule. Akasema jamani, mimi sijui kama ana pepo, sijui ana nini, sijui ana Beelzebuli, sijui. Nachokijua nilikuwa kipofu, leo ninaona. Basi kwamba nadaiwa sijui, kwamba nadaiwa ada shuleni sijui, kwamba kuna vikoba sijui. Nachokijua leo natamani kucheka na kulia tu. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Bwana. Mtafute Bwana. Tumewekeza sana nguvu nyingi kwenye mambo ya kidunia. Na mambo ya kidunia nakwambia hatuna majibu nayo. Mwingine anasema mimi bwana nitajitahidi kubishana na yule mtu, nitaenda kubishana naye, naenda kushindana naye kwa hoja. Hutamshinda. Utamshinda kwenye kuongea, lakini sio kwenye mtazamo wake. Ukitaka kumshinda lazima Bwana aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka furaha ya Bwana ifunike ndani mwako, mtafute Bwana. Mtafute Bwana. Funga milango, funga milango, funga vyombo vya ndani, funga kila kitu, mtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame. Jamani, msisitizo wa somo letu hili tunaendelea nalo. Tunatamani kila mtu ajitegemee kwa Mungu. Kila mtu. Na hayo ni mapenzi ya Mungu. Nataka niwaambie kweli, mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu watu fulani wategemea watu wengine. Huyo mtu akianguka wote mnaanguka. Mimi nilikuwa na mahali fulani nasema mchungaji ameanguka kwenye dhambi. Tutasali nini sasa? Mchungaji akianguka ameanguka yeye. Sisi tunasali. Mimi siku moja nilisema kwamba hata kama askofu wangu ataanguka, mimi sianguki. Kwa nini? Sijaegamia kwa askofu wangu mimi. Mimi nimeegamia kwa Yesu. Yesu asiyeanguka. Ukitaka usianguke, muegamie Yesu. Ukiegamia kwa wanadamu, na kuambia wanadamu ni mti mbovu ulioliwa na mchwa. Kuna siku ataanguka. Akianguka na utaanguka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mtu mmoja tuimbishe wimbo wa kuabudu mzuri kabisa, twende mbele za Mungu, tuseme neno kwa Mungu. Tunaanza mazoezi. Twende mbele za Mungu. Na wimbo unapoimbwa tutafakari. Dada Witi, unaweza kaimba?
Hapana.
Sawa, uko huru. Hawezi kuimba. Na anaweza akaimba jamani. Karibu. Hebu tuimbishie wimbo mzuri kabisa, tutulie mbele za Mungu vizuri. Kila mtu atulie tafakari. Jamani, tuna saa 11:30 saa hizi. Nimeacha muda maalum kwamba tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Wewe unatafakari kuimba, tafakari vizuri.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe Baba.
Wakuabudiwa
Ni wewe Yesu.
ni wewe, wakuabudiwa ni wewe,
Oh, ni wewe Baba.
ni wewe, wakuabudiwa Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Asante mwaminifu Mungu wetu uliye hai. Asante Mungu mwokozi wetu. Asante mwaminifu. Asante Mungu maana uko mahali hapa. Tunalinua jina lako Yehova. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe peke yako ndiye Mungu wetu uliye hai. Wewe peke yako ndiye Mungu unayetawala. Wewe peke yako ndiye Mungu unayemiliki. Watu hawa ni watu wako wewe. Wewe ndiye kufa msalabani kwa ajili yao. Baba, ninaomba neema yako ukaiachilie kwa kila moja. Achilia kwenye maisha ya kila moja. Neema yako ikaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ziko nguvu za shetani, tunazipinga kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi nguvu za kuzimu, tunawaamuru leo katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Yawe ni maroho ya magonjwa, tunaamuru roho za magonjwa, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila kilicho kinyume, achia, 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 achia. Pokea roho wa Bwana, pokea nguvu za Mungu, pokea uwepo wa Mungu, pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakusihi Bwana Yesu, ujifunue kwetu kwa njia ya wepesi, tupate kukujua ili tukuabudu wewe peke yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa neema, asante Yesu, asante kusema nasi, asante kusema na mioyo yetu, asante kusema na kila mmoja, asante Roho wa mbinguni, asante Roho wa baraka, asante Bwana, asante kusema nasi, asante kusema na kanisa lako, asante kusema na watakatifu wako, asante kusema na mioyo yetu Baba, asante Mungu Roho Mtakatifu, asante. Wewe ni Mungu peke yako, unatosha na unaweza. Yesu, tupe neema ya kutulia, tupe neema ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Sifa na utukufu na heshima vikujilie peke yako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikikutukuza, amen.